Habari sasa hizi mtazamaji wa Revolution Media, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Tuyajue ya Mtaani, na tumetembelea kikundi cha Bami Bamisemba. Huko nami mtangazaji wako S Ulonja. Karibu tuwacheki na tuongee nao mawili matatu. Let's go. Yes. Hapa tumefika kwao Bami Bamisemba, nao tutaongea nao mawili matatu kuhusu kazi yao. Habari ya saizi dada?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Jambo baba.
Jambo salamu sabuni mafuta, sijui ni jambo gani unanisalimia kiongozi.
Ni jambo ya kuhitaji kujua jinsi unavyoendelea.
Jambo sana, jambo sana.
Asante sana. Tunakuta ya kwamba mko kwenye mazoezi kiongozi wetu, tunaweza tukaongea mawili matatu?
Lakini mbona umekuja bila taarifa? Mbona hatuna taarifa za ujio wako?
Asante sana. Sisi kama tumekuja ni kwa sababu ya kujua jinsi gani kikundi kinavyoendelea, na ndio kwa maana tuliona tuwafanyie surprise.
Wewe nani na umepata kitu gani zaidi? Na wewe ni nani?
Sisi ni Revolution Media na mimi ni mtangazaji S Ulonja, na tukaona ya kwamba tuje tuwatembelee ili tujue mawili matatu kuhusu kazi yenu.
Wikevo.
Namona biba achwa bibi onosi.
Sawa basi, uko huru, naweza kuongea, uko huru.
Asante sana. Labda niketi. Kiongozi mkuu ni nani?
Kiongozi mkuu ni mimi hapa unayeongea naye.
Asante sana. Labda tukuulize kiongozi. Kikundi hichi cha Bami Bamisemba, kwa nini ulipata mawazo ya kutengeneza kikundi hichi?
Mawazo yalikuja kwa sababu ni kuna kundi nyingi sana hapa kambini, lakini kulikuwa kuja kuwa kundi la Misemba. Ndio tukasema hapana, kwa nini hapa kambini kusikuwe Misemba? Ndio tukaona kwamba tufanye na sisi Misemba, ndio tufurahishe watu, tushauri. Ndio.
Auone ya kwamba kuanzisha kikundi hichi cha Bami Bamisemba itaharibisha sifa yako kwenye familia yako, maana walio wengi wanashika kama comedy haishauri, lakini comedy ni hali ya kuchekesha. Je, auoni ya kwamba comedy ni ya watoto na sio wakubwa?
Kwa kweli kisisi Bami Bamisemba tunachukua kama kwanza kama kazi. Ya kwenye kazi tunachekesha, tunafurahisha, tunahuzunisha, tunashauri, tunaelimisha, yani tuko ngambo zote, lakini kwa mtu akituelewa vibaya na sisi tunamuelewa vile, maana tumeshazoea. Maana kazi yenyewe tumeichagua na tunaipenda. Kwa hiyo kwa lolote lile, kwa changamoto yoyote ile tutakabiliana nayo, kwa sababu tunapenda kwanza kikundi.
Kiongozi, ni mwaka gani ambao kiongozi alikushirikisha kwenye kikundi hichi?
Hapa tuna miaka ni michache zaidi, haijawa nyingi sana. Ya tulianza hapa hapa mwaka wa 2024 hivi. Tukakianzisha hicho kikundi, tulikuwa na yeye kiongozi, tukashirikisha wengine kwa sababu watu walikuwa wamependa kikundi kama hicho, sababu humu kambini kikundi hicho kilikuwa hakipo. Ya tulivyojaribu kidogo, watu walitupenda na wakatufurahia na waka imarika kwa kutaka kufata kikundi cha Bami Bamisemba, na mpaka sasa ndo tunapambana nacho, ila ni kubangaiza bangaiza kwa sisi kwa kupambana nacho, sababu kwenye kikundi tunakutana na machangamoto, ila Mungu ndo anayetusaidia. Mpaka kwa sasa tungali bado tunapambana na kikundi.
Asante sana. Labda niulize, umeongea vizuri, wadau wa kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Okay, mie kwa majina naitwa Lesa mwana beno shikio bana londona mto maondoma nyongo mashikyungu ayaboba.
Hapo sasa.
Hiyo yote ni majina yangu na mengine na mengine na mengine, tunaweza tukaendelea, inaweza fikafika hata kesho manola hata pesi.
Kiongozi, labda na wewe tukujue.
Mimi kwa majina naitwa Lwebula Mela Walinda na Mwenge. Na majina mengine ni mengi. Kwa hiyo nikwambie tu hayo, maana nikisema kama nisema majina yangu hauwezi hata siwezi kuyamaliza leo. Ndio, lakini hayo.
Asante. Dada, labda na wewe tukufahamu.
Mi kwa majina naitwa Makiambe wa Mwamba. Kifupi wengi wananijua kwa jina la Lydia.
Lydia. Kikundi hichi cha Bami Bamisemba, labda tuongee kidogo. Je, ni changamoto gani mnazozipitia kwenye kazi hii?
Changamoto ni nyingi.
Huwa utakuta kuna, kwa mfano tunaingia malocation, kwa tukianza kujaribu kufanya yale mambo unakuta wamoja mara kutucheka au amesazika au amefanya hivi, hawa wanatafuta njia za kuharibu watoto wa watu. Yani vipengele ni vingi vingi tu. Ila kwa imani tunajipiga kifuani na kujipa moyo kusema ke sababu ni kipaji tunacho, inatakiwa tuendelee nacho.
Asante sana. Je, labda niulize kwa nini ulichagua comedy?
Nilichagua comedy kwa sababu comedy ndo nilikuja kujikuta kipaji changu kinanielekeza kwenye kucheza comedy.
Je, hauoni kama itakuharibia sifa kwa watoto wako, kutokukuheshimu na mengineyo?
Okay, kwa yule ambaye asiyejua kwamba comedy ni kazi ndo anaweza kafikiria hivyo, lakini kwa yule ambaye alishaelimika kufatana na comedy, naona kama hawezi akanivuruge eti kwa kusema anitete, bali atakuwa nyuma yangu kwa kunipa kipaumbele ili nisonge mbele na comedy.
Kiongozi, je, una familia?
Mimi na familia. Na familia, tena familia kubwa zaidi.
Lakini sijauliza familia uliozaliwa ndani, una familia, watoto, mzee?
Na familia ya watoto. Mimi ni mume wa mtu, ni baba wa watoto pia.
Watoto wangapi?
Wengi sana.
Kama kwa namba?
6.
Oh, asante sana. Kiongozi, wewe ambaye ni mwanzilishi wa kikundi hichi cha Bami Bamisemba, je, hauoni ya kwamba wengine wanaona kwamba uko sawa kwa wewe kuanzisha kikundi hichi?
Kwa kweli kuna wanao support mawazo yangu na wengine hawayasupport kwa sababu kila mtu ana uelewa wake. Lakini kwa sababu tumezoea matusi, kejeli, tumezoea, ndio maana kila hali tunapambana nayo kulingana, kwa sababu sisi ni Bami Bamisemba, lazima tupambanishe nini kazi yetu.
Bami Basemba?
Bami Bamisemba.
Bami
Bami Bamisemba.
Mumachai naona kutana mimi toka shule kili.
Nabo ngeo ukibana tabia bene.
Bami Bamisemba.
Bami Bamisemba. Neno Bami Bamisemba inamaanisha nini?
Bami Bamisemba.
Bami Bamisemba.
Hapana mami, Bami
Bamisemba.
Hapana mami. Bami Bamisemba inamaanisha nini?
Wafalme wa comedy.
Je, hilo neno ni neno liko kwenye lugha gani?
Ebembe bondo.
Ebembe ebondo.
Betutole babembe. Babondo. Iba olanya ekundi ya Bami Bamisemba.
Bamisemba.
Tabishi bibwishimwa.
TV lakini longi hivi vile vile.
Je, kikundi cha na busu.
Tabiki tabia na busu.
Je,
Yaona.
Bia una vile sasa.
Singesa yaona busu.
Bope tabia una busu ina. Tabiki bia una busu.
kikundi hichi je ni cha Wabembe tu au kimechanganya makabila?
Imechanganya makabila lakini jina ni la Kibembe. Lakini hakuna ubaguzi wowote. Ya, kwa yeyote yule ambaye anaweza kusema kwamba na yeye anaweza, sio anaweza, anatakiwa kuingia kwa sababu lazima uje kisawa ndio uingie. Sio kwamba naenda kuingia na unajileta kwiki na nini kichwa kichwa.
Mangwa journalist.
Hapana.
Iki kikundi Babembi no sibalemo.
Hapana.
Apanya nini? Nunua basi sungura.
Ongole mbembe.
Ben.
Mbe abi ole mbembe.
Patana tiviaona buswe.
Yaona ole mbembe, ole mbembe.
Tiviaona niko Mkongomani sasa.
Mbembe.
Ni wole nkongo.
Umeona? Yaani kikundi huyu hapa Sispe, huyu hapa nani?
Sispe.
Sispe.
Je, nao pika rusu.
Yo mbembe ni mie peke tu naona hivi. Mteteke.
Utalakana kwa.
Matenda manga tumeona buzo sala.
Manga chile cha menyo. Tatenda manga, tatenda manga.
Bami Bamisemba.
Bamisemba.
Tembea.
Je, mna slogan ambayo mnatembea nayo au mnakuwa hamna slogan?
Kwanza kwa sisi binafsi tukikutana kama Bami Bamisemba, unaanza salamu ni kwamba Bami anakujibia Bamisemba.
Bamisemba.
Bami.
Bamisemba.
Bami.
Bamisemba.
Bami Bamisemba.
Sembea.
Hivi ndio tunasalimiana sisi.
Je, ni nani aliye kusupport kifedha wakati ulipoanzisha hayo mawazo?
Kwa kweli kipesa hakuja kuwa support ya kipesa, lazima tu ni mawazo na wale ambao wanipongeza kimawazo ya, na kupenda nao walipenda pia na wakatusupport kweli, lakini kwa upande wa fedha bado hakuja kuwa mfadhili yote yule wa kifedha.
Angola nyacho iye. Sasa tumetendi tento abunjwa mino bibi.
Mama leo la nyumba naye.
Hakuna mwenye alisha tusapoti. Ta ole wato sapoti ataunga.
Hata
Yani tomo oya twalwana nose nitenda toto ikele echa na letu ikele echa tatu ikele to shoshi ili ule.
Inashima lwana.
Tenda.
kwanza tokea mlipoanza kikundi hichi mpaka sasa mmeshafanya kazi ngapi?
Kazi tunazo ni nyingi tu, kazi ni nyingi sana. Japo kazi nyingi hazijatoka, lakini kazi tunazo nyingi na zingine ni nyingi tu.
Kwa namba?
Kwa namba ni alama ya kujumlisha 26.
Hapana, tunauliza kazi kwa namba hiyo, kwa namba.
Namba gani?
Namba ya kazi ambazo mmeshazifanya.
Tule tochitonga tutwashitumia obe Swahili na icho obunga.
Namba Obongona ngata za nembe kazi, namba ya kazi, kazi ni nyingi, hazina namba. Maana tumeshatoa kazi kama zaidi ya 10 na zingine zipo njiani na zingine ndio hivi umetukuta hapa tunafanya nini? Tunajifunza kitu, tunatoa kazi zingine.
Tuna discalti mu français.
Na yeye hapa ndio maana mmetu surprise, yani tujua kama mna na
Surprise kweli.
Mzee, sasa kama kwa mfano nikisema I went kwenye Kiswahili unaweza ukasema namna gani?
Naona kusaidia
I went.
Ndio.
Aweni.
Yani ni shimo oya.
Omu uya aweni au omu uya.
I went. Mswahili auendi.
Auendi.
Mmebembe tomo oya. Mfuleru tariri mugenda.
Labda tuwe na swali lingine. Mna maono gani na kikundi hichi au mna vision gani na kikundi hichi?
Maana yetu ni kwamba tufikie malengo, kwa sababu tuna lengo kubwa la kusema kwamba tupande viwango zaidi, kuelimisha watu, kuhubiria watu, maana tunafanya kila idara ya nini ya comedy. Kwa upande wa elimu, mipira, sapoti za kusapoti wanamuziki kama vile challenge za muziki zao, kutangaza biashara ya na mahubiri na mambo mengi mengi tu, maana tunafanya ngambo zote, tunagusa ngambo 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 na mbao ngambo ngambo nacho muhimu maosi mbao na mbao
Labda asante sana. Labda tuulize mko wangapi kwenye kikundi cha Bami Bamisemba?
Sie tulite kama mwenzi wino kama shevirira nani tuko kama vile
Ndo nini? Ndo nini baba?
Mongobele wote tuona tuota na mtuwa mwenye saba.
bangre saba.
saba
Hapana sawa sawa ile ya ikiwa mawimbi saba kama
saba saba mwenzi.
7.
7
7.
7.
Okay,
Ila 7 baki ukimba.
hapa tuko nao Bami Bamisemba na tutayajua yaliyo mengi. Kuhusu hali ya kuandika kazi zenu, ni nani anayekaa chini na kuandika kazi zenu mnazozifanya?
Kwa kweli kazi zetu tunaandika kwa yote ambaye ana mawazo kusema kwamba umeamka labda umepata maono usiku ya unatoa ile idea, basi tunakuwa pamoja tunapata mawazo hapa, tutoe hivi, turekebishe hivi, tufanye hivi, lakini sio kwamba kuna mhusika tu wa kusema kwamba yeye ndo anaweza kufanya hivi. Hapana, kwa yote yule, hata wewe kama una mawazo unaweza tupatie hapa hapa, tunaifanyia kazi kama kawaida, tuliona busu
Lakini mimi nimeona kwamba mmejichanganya. Mmesema ya kwamba mna kazi nyingi, lakini kwa kazi zenu mmesema hamna support. Sasa je, kwa hali ya kurekodi hiyo pesa iwaki inatoka wapi au nani anayewasupport?
Hizo pesa tunakuwaka tukiingia kurepetition, ule mwenye anachelewa anapigwa amande.
Amande ndio nini baba?
Amande kama vile punition. Anapigwa punition, kisha ile punition ile analeta makuta kidogo, tunamkabidhi ule wa kutuchungia, anatuchungia siku ya kwenda location, bule bule makuta wetu bule ndo tunaendaka nao, tunaenda fanya kazi ile kazi, yani tunaendaka na njara na tunarudia na njara, lakini sababu ni kitu kinyi kiko mumoyo muroho yangu ontema wane ine ndo maana niko naenda nakifata mpaka nihakikishe nakifikisha mwisho.
tena dao ndema hii hawa wanataka
Bami Bamisemba, tulisikia habari yenu kusema ya kwamba ili kundi lilikuwa limeshakuwa na watu zaidi ya 20, nikimaanisha watu 20 na zaidi.
sembe
Lakini shida ikafikia mkaliharibu. Shida ilikuwa kusema ya kwamba kulikuwa mtu ambaye alikuwa akiwasapoti, lakini zile pesa ya kiongozi mwanzilishi akawa na zila ye mwenyewe. Sasa sijui, je, jambo hilo kwa nini mlifikia hapa kuharibu kundi hili ambalo lilikuwa mwanzo? Maana kwa sasa hivi kwa watu tuliowakuta mmesema 7, lakini tunakuta watu watatu. Je, ndo mazoezi mnavyoyafanya, wale wengine wanakuwa wakuja kushuti tu?
Kuna kikundi si unaona kuna fasi Ambayo yule wakukuya kuoneshwa vya haraka haraka, yeye angali nyuma. Sasa hii ingali kama vile nusu ya kamati tunajadiliana kwa gisi tutaingia repetition ya kesho. Ndo wote watakuwa pale, tunawapatia malenga yote pale, batu bote banakuwa pale na kila mtu pale anakuwa hiko nasikiliza vile vyenye vinasema banani ba viongozi baba misema.
Manake unapenda kumaanisha ya kwamba kwenye siku yenu ya mazoezi mnakuaga mnakula malengalenga?
Ndio motango pata talengalenga.
Maana ulisema utawapa wale watu wote malengalenga pale.
Ah, mawazo.
Oh, asante sana, unatuchanganya, mnatuchanganya.
Ah, mawazo inakuwaka ni mawazo.
Asante.
Ya.
Labda tuulize mtu akihitaji kuwasapoti au kukiwa na mtu ambaye anahitaji kuwasapoti au anahitaji kuwekeza pesa kutumika na nyinyi awe na wasapoti, mnaingia mnashuti, je, huyo mtu mnaweza mkamkaribisha?
Tunaweza tukamkaribishe sana, sababu hapo ndo penye tuko tunatafuta mtu ite uchu Hiyo tomaonda
Aha.
Atowateleche imetuma uno matule munana kama nayo basi ibe
mwanombe tata nguto wewe kama iko baba, kama iko papa journaliste, kama iko tunamkaribisha tena na migulu hata 20. Kama mtu iko na migulu 50 aongezee kingine 50 akuwe na 100 jambe.
Kuna mtu aliyeniandikia sasa hivi hapa amesema ya kwamba anaweza akaweza kuwasapoti kama mnaweza mkaomba kwenye lugha ya Kiingereza.
Kuomba, kuomba, kuumba,
Ndio. Kuomba.
kumuomba atusupport kwa lugha ya Kiingereza.
Kuomba kwenye lugha ya Kiingereza.
Ah, umeelewa uvivo?
Yes. Ai hiyo ni vile.
To play. The God of the
Forgive me, forgive me msaada.
Watenda
Forgive me msaada.
Sasa yeye hawezi kutusaidia kama hatujue Kiingereza.
Forgive me msaada.
Alikuwa anapenda kusikia jinsi mtakavyoomba, kama vile mnavyoomba Baba yetu aliye mbinguni. Yes.
My God bless me is boy.
My God in
In bless me.
bless me
Endeleshe sasa lungu.
in the name of Jesus, amen.
Shortcut hiyo ya kuwa. Sasa mtu akihitaji kutafuta namba, labda anahitaji kuongea na nyinyi, labda awe na maswali na mengineyo kusapoti, je, anaweza akatumia namba gani?
Namba ni alama ya kujumulisha 26 5 9 9 6 5 48 3 2 na 0,
Ongea Kiingereza jongo na kyako.
Na zero.
yaani 0.
Labda niulize kuna hizi media au social platform au hizi mitandao za kijamii. Je, mna mtandao mmoja wa kijamii nikimaanisha Facebook, Twitter, TikTok? Je, mnayo kama kundi?
Ndiyo tunayo kwenye mitandao yote hiyo tupo, lakini tu ukiandika Bami Bamisemba TV basi utatupata.
Bami Bamitemba,
Bami Bamisemba
Bamisemba TV.
Bami Bamisemba TV.
Yeah.
Mtapatikana YouTube, Facebook, huko.
Tutapatikana ndambo zote Mbambande na TikTok na zingine akaunti zinyazi ya kuya na ingine ma social.